Huyu ni mbunge wa Kenya Kwanza, minority leader hapa. Sasa sio wale wengine, sasa ni minority anaongea. Mr. Speaker, wabunge wameongea maneno mingi. Kwanza nataka kuanzia huyu mbunge mwenye ametoka kwa floor kumwambia kwa before serikali ikuje kuomba msamaha, na nyinyi mnafaa kuomba msamaha kuandamana nje ya katiba. Tukiendelea Mr. Speaker,
Mtulie tafadhali. Simpe watu serikali heshima tafadhali. Endelea mbunge.
Tukiendelea
Okay, kitu yenye naomba Junior, kitu yenye naomba mkikuja kwa hii parliament, nyinyi ni watu wa serikali. Si mtembee hata na bodyguard. Na wakuwe na tear gas. Watu watawashukuru. Endelea tafadhali.
Speaker, sisi hatuendelei, hatupeleki serikali namna hiyo. Nataka kujibu ile mambo mingi watu wameongea hapa at what is the end game of Raila Amolo Odinga in this handshake, whatever you are calling handshake in quotes. There's nothing. What the Kenya Kwanza government was is political stability in this country. And one of the promise the president gave to Kenyans is uniting Kenyans. There's no way out you can unite Kenyans while the opposition leader ako kwa barabara anaandamana. Utakuwa umedanganya Wakenya. So the only ile njia tu the president has to unite Kenyans ni kuleta Raila Amolo Odinga kwa meza. Na nataka kuambia Raila Amolo Odinga sio mtu mdogo hii Kenya. Raila Amolo Odinga, zile kura Ruto alimshinda ni kidogo. Tukubaliane. Hizo kura zilikuwa kidogo. So the point is,
Order, order. Point of order.
Thank you, thank you so much.
Order, tafadhali order. Order.
Thank you so much.
Ngoja, ngoja kwanza. Hapana, hapana. Hatutaenda hivyo tafadhali. Mwenye anataka kuulizwa swali hajakataa. Mbona mnakataa? Uliza swali mbunge. Huyu mbunge namheshimu sana.
Thank you so much, Mr. Speaker.
Sasa hii ndio ya kwanza. Hajai uliza. Umeuliza huyu mbunge swali? Si ndio hiyo ndio ya kwanza Nelson. Uliza, uliza, uliza.
Thank you, thank you, Mr. Speaker. The honorable member is telling us, the honorable member is telling us that Raila Odinga
Tena imepotea. Order, order. Order. Unajua, mtulie tafadhali. Ngoja, ngoja, ngoja. Tulia kwanza memba. Unajua hao watu wa serikali hauwezi tokezea tu hivyo muulize swali. Mpaka ikuwe ngumu. Juu huyu mbunge anajua akiuliza huyu swali atamjibu. Ndio maana ameona hakuna haja. Endelea mbunge. Endelea tafadhali.
Asante. Asante Speaker. Mbunge mwenzangu namuelewa, ni vile hajaiamini kwamba serikali yenye iko inaendeshwa na Mheshimiwa William Samoei Ruto.
Okay. Kama unajua wewe ni mtu wa Nyanza, kuna mkutano pale kwa shimo, si pale? Kuna chai hapo ama soda ama kama unatumia kitu yoyote. Tafadhali usiende kama hujaona Wajackoyah. Pale kwa shimo. Nikifunga bunge nyinyi wote huko. Endelea.
Asante Speaker. Tumekubali vile mbunge swali imemlemea kidogo, tunaelewa kwamba hajaiamini. Nampeleka polepole, kuna mahali ataamini sasa. Ile jambo yenye ningeongelea, what is the end game of Raila Amolo Odinga na Ruto kama watakuwa pamoja? Vile wabunge wengi wamesema, tumekuwa tukiwaambia, si, unajua tukiongea hapa Mr. Speaker huwa anapigiwa kelele sana, lakini hakuna kitu nimeiongea hapa na isifanyike. Na mimi nawaambia intelligence yangu inatoka State House. Ya kwanza Mr. Speaker, the end game of this, hata kama nitakosoa wabunge wa mrengo yangu, kuna mambo wameongea haijanifurahisha kidogo, but I know the end game. I know William Ruto knows with Raila Amolo Odinga this country, and they will never, he will never, I'm telling you here, he will never dare to bring Raila Amolo Odinga to the government. Take it at your bank.
Ile whether you accept it or you don't accept, those are the facts. Tunajua zinauma. Ile yenye tunaenda kupata.
Unajua mbunge, kitu yenye nimeelewa kwa hii flow, watu wa Azimio wanga hawataki ukweli.
Mr. Speaker.
Hiyo wangi inawauma sana. Endelea tafadhali.
Mr. Speaker. Mr. Speaker. Mr. Speaker. Mr. Speaker, ile yenye tunaenda kupata after the handshake of William Ruto and Ruto, we are going to have in this country what we call political orphans. And the first political orphan ni mtu anaitwa Eugene Wamalwa. The second is Mwangi wa Iria.
Ah, huyo amekuja juzi.
The third person will be Wajackoyah. The fourth person will be ule the former governor Kakamega, Oparanya. Hao saa hii hesabu yao haiko. Ile hesabu president ako nayo na chenye Ruto saa hii anafikiria ndio kitawekwa kwa hiyo meza na ndio kitafanya kazi. Mkubali msikubali. Mbona nasema hivyo, Mr. Speaker? Raila Amolo Odinga is going to get an office of the opposition leader being funded and facilitated by the government. And I have to remind some MP here that Raila Amolo Odinga does not buy unga. Raila Amolo Odinga is a statesman, is being fed by the government of this country. Hata ukimuuliza saa hii unga ni ngapi, Raila Amolo Odinga hajui.
500.
Raila Amolo Odinga is going to get a position in this government. Hiyo yenye nimewaambia, the office. Ya pili, Kalonzo Musyoka is heading to parliament to present opposition in that parliament. Ule madam mwingine sijui jina yake is heading to Senate.
Martha Karua.
Martha Karua.
Senate.
Those are the three people who are going to benefit out of these talks. The rest, their case is done. The fourth people, the second people who are going to benefit out of this talk is Odinga family. Because
What about Uhuru Kenyatta?
Odinga, people have to realize that Odinga is also aging. When you age as a father, you start preparing the ground. Mr. Speaker, you start preparing the ground of living. When you leave, you leave your family in peace with the existing government. As a father, Amolo Odinga will never wish to fight the government up to the ya mwisho. Hii miaka yake sahii amepakisha ni ya kutengeneza uhusiano mzuri ya familia yake na government. So that kama atatoka aache familia yake ikiwa peace with the existing government. That's two. Three, kuna watu watachaguliwa kwa hii serikali, mostly ambassadors who are politically affiliated to Raila Amolo Odinga. Lakini si hawa wenye tunajua hapa, kuna wale marafiki wa chini chini wenye hatujui watachaguliwa kama ambassadors. Hata kwa hii serikali kuna marafiki wa Raila Amolo Odinga. Kuna marafiki, lakini wengine hapa hatutakubaliana. Kuna watu Raila Amolo Odinga ameambia kijana chukua huyo kazi na amewapa kazi. So those are the three people, three categories of people who are going to benefit out of the handshake, William Ruto na Raila. Hao wengine ile kitu mtapata is political stability, so that we have peace. Uende kwa muhindi utafute unga, usipiwe simu, usipiwe mawe. That's the only thing you are going to get as the common mwananchi. Lakini hizo zingine zote ni za huko juu. Nimeona Wajackoyah akidimini my colleague here. This is a very senior person. He's a very senior procurement officer with a lot of skills in procurement. Kuna mahali tumepatana akaongea Kiingereza mpaka nikashangaa. Huyu ni mbunge wa heshima. So hii kelele yote tunasikia hapa, Mr. Speaker, imeisha. Na ukikumbuka Mr. Speaker, ile wiki mbili nilikuwa naongea hapa, niliwaambia mambo ya maandamano no.
Na imeisha, hakuna maandamano. Ule mwenye alikuwa anategemea maandamano, hiyo file funga. So Mr. Speaker, kama nimebakisha dakika moja, let me just donate my 1 minute to my colleague amalizie, please. Thank you.
Thank you, my colleague. Mi nataka niseme hivi.